Kwamba kuna story ulikuwa unaiongelea, unasema kwamba mimi bwana nishawahi kutembea na jini, yani jini kabisa, nikafanya tendo la ndoa na jini, nikadumu naye kwa muda mrefu.
Ndio.
Hiyo imekaaje?
Ni kweli kabisa. Yaani kweli nilikutana na jini na sikujua kama jini.
Mm.
Mpaka nakuja kupata ufahamu wangu ndo najua jini, lakini nikawa nimeshampenda, sina namna.
Mm.
Mpaka watu wenyewe wanavyonishauri nenda huku, nenda huku, naenda kumfukuza, lakini roho ilikuwa inaniuma kumpoteza kwa sababu kwanza alinifanyia mabadiliko ya muda mchache.
Mhm. Jini huyo.
Yeah.
Mambo vipi, naitwa Binti Kigoma aka Shangazi yenu, na leo bwana nimekutana na mwanadada ambaye ni maarufu kwenye mtandao wa TikTok. Kiukweli mimi ni shabiki yake, huwa namfuatilia sana kwenye live zake. Nikaona leo sio mbaya tumuite tuongee naye.
Hey there, George Ambangile hapa naangalia Binti Kigoma TV.
Nzuri, unaitwa nani?
Naitwa Precious, maarufu TikTok daktari wa hisia.
Aha. Kwa nini daktari wa hisia?
Kwa sababu ni mtu ambaye natibu vitu fulani upande wa hisia.
Okay, kabla hatujaenda kwenye matibabu unayofanya kutibu hisia, hiyo ilikuwaje? Yani wewe mpaka ukajikuta huko kwenye mahusiano na jini?
Yaani kwanza hapa kwetu tulipopanga hizo skendo zinasemekeka tu.
Mm.
Lakini nilikuwa nimepata skendo wakati mimi nimeshafika. Kwa hiyo sina jinsi, yani niache hela yangu.
Mm.
Nikaona tu nikae, lakini tumekaa kwa muda mrefu, miaka miwili sijapata hilo tatizo. Lakini ghafla tu kuna siku ilikuwa kama usiku sana, mida saa 10.
Mm.
Yaani kuna mtu anagonga afu anakimbia. Anamgonga gate, ukitoka anakimbia. Sasa baadaye yake ule mchezo ulidumu kama siku ya kwanza, siku ya pili alivyogonga tukajua michezo ile ile.
Mm.
Sasa nikasema subiri, lakini mbona kama amekazana, subiri nikafungue.
Mm.
Nimefungua kweli, kaka akaniambia kwamba amepata matatizo, kabeba briefcase. Ni mrefu, ananukia marashi, yani unasema.
Mm.
Nikamwambia karibu, akasema nimegonga hapa lakini ameniambia na mume yuko na mume wake hawezi kunikaribisha. Nilikuwa naomba nikae nilale kwenye korido yako.
Mhm.
Lakini kwa kuwa muda ulikuwa umeenda na mimi kama binadamu ikabidi nimruhusu, nimwambie lala.
Mm.
Lakini nikajifikiria nikaona mbona mimi chumba kikubwa.
Mm.
Nikamwambia kaka usilale hapo baridi, na kutandikia mkeka ulale hapa chini. Mimi nikalala kitandani.
Mm.
Nimevaa kijola changu mwenyewe nimelala. Lakini nilivolala huwezi amini, kufika asubuhi mida kama saa 10 yule mkaka ananiambia mimi nataka kutoka.
Mhm.
Basi nikamwambia sawa, lakini wakati anatoka kuna hela akaniachia.
Alikupa kabisa hela hizi hapo.
Hela kabisa, tena amefungulia ule mdude wake unaona kabisa ni noti noti.
Mm.
Briefcase alobeba. Mimi nikaingiwa na tamaa zile hela alivyonipa. Alivyoondoka tu nikasema da, sijamuomba namba.
Mm.
Lakini baadaye yake ilipofika mida saa 11 jioni akanipigia simu na namba yangu mimi hakuwa naye, mimi hatukuwahi kuongea kuhusu masuala ya namba.
Mm.
Napiga simu, huyu nani nimsikilize vizuri, ndo ananiambia bwana mimi mtu fulani Adamson. Alikuwa anaita Adamson.
Adamson.
Kwa hiyo kuna nini? Akaniambia bwana mimi nitakuja hapo. Nikamwambia sasa sijakujua. Ananiambia mimi nilikuja kwetu kwako. Nikamwambia namba yangu umepataje? Akasema nilishika simu yako.
Mm.
Basi sikutaka kumhoji sana, lakini alivyokata akili kanijia, huyu mbona mimi password sijampa? Namba yangu kaipata wapi?
Mm. Mm.
Akaniambia kesho yake kafika kama mida saa 10 akagonga tena geti.
Mm.
Nikamfungulia, akaniambia nilikosa pa kulala, nimeomba tena nilale leo, naomba iwe mwisho, naomba nisaidie tu dada yangu.
Mhm.
Lakini mimi nikaa kama na mashaka naye, lakini nikasema sawa, subiri nimkaribishe. Yule mkaka akaja akalala.
Mm.
Lakini alivolala ilivyofika saa 9 yule mkaka hakuwepo.
Yule kaka.
Alipotea yeye. Na mlango umefungwa.
Akipo mlango.
Mlango umefungwa, yani kana kwamba huyu mtu najifikiria kapitia wapi. Lakini jioni ananipigia simu tena mida yake kama jua inataka kuzama. Ndo anakupigia, kikupigia ananiambia mbona uliamka mwenyewe ukanifungulia, wewe una usingizi mbaya sana.
Mm. Mhm.
Najiuliza, anasema kweli mimi ni usingizi huu, lakini lengine anasema kweli mimi na usingizi mbaya.
Mhm.
Basi imeendaenda siku ya pili nikamkuta yule mkaka tena ndani. Nikamuuliza na leo sijalala, nimekufungulia mimi au ni nini? Nikaanza kusali. Mwenyezi Mungu, yani dua unalojua wewe, sali sali sali, kaka apotei.
Mm. Hapotei.
Kaganda, sijui ndio sikuwa na imani, sijui sikuwa na uzu.
Mhm. Mhm.
Kaka yule hatoki. Mwisho wa siku akaingia kama maeneo ya chooni.
Mm.
Lakini nilivyoingia nanyanyuka mimi naendelea kusali, nikasema labda moto namuunguza huyu. Nasimama simuoni. Imefika usiku nalala naota kabisa navuliwa sidiria, kijola, zea zea, kila kitu, niko kama nilivyozaliwa.
Mhm. Mhm.
Mama tunasasambua na mimi tena ndo naonesha ushirikiano miuno kama yote.
Wacha bwana.
Kuamka asubuhi. Uona cheka sikukuje.
Okay, tuendelee. Ehe. Unasasambua.
Kufika asubuhi najiuliza, lakini nikijiangalia sasa hata kama ndoto nimechafuka kweli.
Umechafuka kweli.
Hapo ndo ikaja kizaza.
Mm.
Nikaenda nikaa na sali na sali, nasema sasa nimshirikishe nani? Kila mtu nikimshirikisha naona kama itakuwa ngumu nitatangazwa.
Mhm.
Tumekaa kama siku tatu, kaja tena.
Kazi.
Kwenye ndoto sasa hivi akawa haji kwenye muonekano ule.
Eh.
Kwenye ndoto jamani tuna enjoy na mimi naonesha ushirikiano wa hali ya juu.
Na sura unaiona ni ya yule mkaka.
Huyo huyo mkaka.
Ushirikiano unaoonyesha pale.
Hujawahi kutokea kwa njia ya kawaida.
Sijawahi jamani, naonesha. Nikishikwa hapa nimo. Nikirudishwa humu nimo.
Unakumbatia.
Sitaki aondoke kabisa. Ikifika asubuhi sasa ikafikia hatua nikawa na misi.
Unammisi.
Kuna siku alikaa siku 8 hakutokea.
Hajaji.
Nikasema nimemkosea nini? Nikaingia hadi YouTube kuita majini mimi wanahitaje. Namsaka jini langu. Nishajua jini. Lakini siku tulipokuja kutibuana ni
This is Binti Kigoma TV. Don't forget share, if you want more of this content.
to like, subscribe